Tunaposema serikali za mitaa tunafikiria zaidi halmashauri ambayo ni serikali kama ambayo iko chini ya serikali kuu. Serikali kuu inazitumia halmashauri kuweza kutekeleza sera zake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine halmashauri zinarahisisha kazi ya serikali kuu. Kwa hiyo tunachotegemea zitakuwa thabiti, zitaongozwa vizuri ili ziweze kusaidia serikali kuu katika kutekeleza mambo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakubali kwamba serikali imepeleka fedha nyingi kipindi hiki katika halmashauri. Lakini wenzangu, pesa hizo zinapotoka halmashauri wao wanasema bomba limetema. Nani anakwenda kusimamia pesa hizo? Kwanza, kitu cha kwanza, je, tunao watendaji wazuri ndani ya halmashauri? Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri sasa zimegeuka, zimekuwa vilinge vya siasa. Sina maana ya kucriticize mamlaka ya uteuzi, lakini kuna haja ya kufikiria sasa taratibu za kuweza kuteua wakurugenzi ambao watakuwa na uwezo wa kusimamia halmashauri hizi ili kuhakikisha sasa serikali kuu ina ambayo sasa ndio inatoa pesa, ambayo inatoa sera ili wananchi waweze kupata huduma zinazostahili, na hasa kuweka halmashauri kuonyesha uhalali wake wa kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao wakurugenzi ambao ni wazuri ndani ya halmashauri. Sio kwamba katika halmashauri zote 183 kwa 184 kwamba wote ni wabovu, lakini kuna wengine wamekaa kiasarasara wako pale. Tuchukulie halmashauri kama kampuni, kama walivyosema kamati ya PIC. Wakurugenzi wapewe mikataba, wakurugenzi wateuliwe, ni sawa kwa sababu katiba yetu inasema hivi, lakini msteue watu kwa sababu walikuwa wanagombea ubunge. Wawe ni wale ambao wana uwezo wa kuwa na akili ya kusimamia na kuhakikisha halmashauri hizi zinatimiza haja yake ya kuwepo. Hebu niende kwenye pato, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika. Halmashauri hazina mikakati thabiti ya kukusanya mapato. Lakini halmashauri hizi kisheria zimepewa nafasi ya kukusanya na kutumia. Kwa hiyo zinakusanya, hazifanyi retention, zinakusanya na kutumia. Kwa hiyo tunazitegemea kwamba watahakikisha kwamba hizo pesa za wananchi zinatumika ipasavyo kuhakikisha wanatimiza malengo yao ya kuangalia ustawi wa wananchi katika halmashauri yao. Mheshimiwa, yamesemwa mengi, utaweza kuona ni namna gani halmashauri zimeshindwa kukusanya mapato ambayo yameonyeshwa katika taarifa yetu. Kwa mfano, halmashauri zinashindwa kukusanya ushuru wa huduma. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana taarifa ya mauzo ghafi ya wale wanaotoa huduma. Sana sana unategemea TRA, lakini TRA na yenyewe wakati mwingine haitoi taarifa sahihi. Lakini ukienda kwenye halmashauri, Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda Kibaha, ukienda Chalinze, wale wana viwanda, lakini ushuru wa huduma unalipwa katika halmashauri za Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa Kibaha na Chalinze hawawezi kukusanya ushuru huo. Kwa hiyo tunataka serikali ilitazame jambo hili. Mheshimiwa, kitu kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kukaimu kwingi sana katika halmashauri. Idara nyingi nyeti zinakaimiwa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu vigezo vilivyowekwa kwa ajili ya kupandisha watu madaraja waweze kufikia kuwa wakuu wa idara vinawaumiza. Ni pamoja na kwamba ili mtu awe mkuu wa idara au na degree ya masters. Kwani masters ndio inasimamia mambo? Kinachosimamia ni ule uwezo wa mtu. Muwapime watu, mwawekee key performance indicators ili kusudi mtu asipotimiza asimamiwe, atimize na aweze kuleta matokeo mazuri. Halmashauri pale kuna mkurugenzi anapaswa kusimamia watu wake wa chini, kuna RAS anapaswa kusimamia halmashauri, kuna mkuu wa mkoa, kuna TAMISEMI. Mimi na uhakika TAMISEMI wanafanya kazi, lakini kazi hii inawalemea kwa sababu hii wizara ni giant. Ina watu wako pale wanakodoa macho, wanasubiri Mpeleke pesa, wanasubiri wakusanye, alafu anafanya mambo wanayotaka wewe. Kwa kweli nawashukuru mawaziri, mnafanya kazi, wale wa TAMISEMI mnasimamia, lakini mnazidiwa. Kwa hiyo ni vema muhakikishe mnapata wasaidizi ambao wana uwezo wa kuziendesha halmashauri hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutopeleka fedha za maendeleo. Halmashauri inakusanya fedha, na sisi hii sera au tuseme maelekezo ambayo tulitoa kwamba halmashauri zichukue sehemu ya asilimia ya mapato yao ili waweze kuonyesha walipa kodi katika nchi kwamba tunalipa kodi katika halmashauri, lakini tunapata huduma fulani au mradi fulani. Kwa hiyo sasa hiyo asilimia ambayo tunawapa, ambayo tunawaambia mlipe, hawapeleki, na nyingine wanakula. Lakini kumbuka Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zinapewa pesa za OC kutoka central government, wanawachangia pesa nyingi. Kwa mfano nilikuwa naangalia kwamba hebu twende halmashauri ya bilioni 1.17. Yaani wanakusanya fedha, wanachukua ile 60% yao, bado serikali ina supplement pesa, alafu wanaramba zote, yaani ile supplement ya serikali 60% na za maendeleo na zenyewe wanazitumia. Kwa hiyo kule ndani ya halmashauri hamtegemei sasa kupata mabadiliko makubwa ambayo yanatokana na usimamizi wa halmashauri. Miradi kutokamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, iko miradi mingi ambayo ipo haikukamilika ya mabilioni ya pesa, zaidi ya milioni 206. Kwa hiyo lakini jambo hili linatokana na nini? Ni kwa sababu serikali ilitoa sera ile ya kwanza wananchi kuibua miradi na miradi haikamiliki. Kwa hiyo kunakuwa na magafu mengi sana ya mashule, ya mazahanati haikamiliki. Tunaomba serikali iweke sera kwamba kama wananchi wanaibua mradi, halmashauri iingilie kati ili waweze kuwaelekeza na cha kufanya wakati halmashauri inapopata pesa. Kwa hiyo yako mapagale mengi sana, maboma ambayo mpaka sasa hivi serikali haikamilishi. Sasa naomba serikali sasa, mimi nishauri kuwepo na udhibiti wa fedha, matumizi. Kama serikali haiwezi kudhibiti matumizi ya fedha, msitegemee kwamba nchi hii tutapiga kelele, lakini hakutakuwa na mabadiliko makubwa na wananchi wataendelea kulia. Na kama sisi hatuwezi kuweka udhibiti wa fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, hatutegemei hata siku moja kulipa watu wetu mishahara mizuri. Tunaweza kujenga barabara tumalize, tunaweza tujenge mashule tumalize, tujenge hospitali tumalize, alafu tupate pesa za kuweza kusaidia watu wetu kupata mishahara mizuri, alafu na wenyewe waboreshe maisha yao. Vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zinashindwa kuandaa vyanzo vya mapato. Yaani unaweza kushangaa nchi hii bado tunategemea vyoo kukusanya ushuru. Na unashangaa unawezaje kwenda na posi kumlipisha mtu ambaye anaenda chooni. Alafu unakuta halmashauri inakuja kabisa, mkurugenzi anakuja na libuku anatuambia sisi sasa tuna miradi yetu tumejenga vyoo, tunakwenda kukusanya. Hii ni nchi gani ambayo miaka 60 ya uhuru bado tunakusanya ushuru wa vyoo? Mheshimiwa Naibu Spika, iko miradi mingi, kuna viwanda vidogo vidogo. Kwa mfano,
Asante. Ya pili hiyo.